Ngapi mnatuelewa hapa? Kweli niwaambie kitu cha ajabu. Mungu alivyo mwema, alihakikisha Mwafrika anaweka kitu cha tofauti ndani yake. Kuna watu wanatembea na korona, wanapiga kazi, wanaamka nayo, wanalala nayo, hawaumwi, hawako. Mungu shikamoo, shikamoo Yesu. Kwa sababu sio wote wameweza kupimwa. Unaamka nayo, analala nayo, baada ya muda inasema wewe niachane nayo tu, hamna kitu. Na kuna watu ambao imekimbia siku nyingi, unasema huyu hata atikisiki. Pokea neema ya Bwana. Hivi wangapi wanaamini yuko favor? Sio kwamba nataka nikutie moyo, nataka nikutie moyo kukuambia usitembee na hofu. Mungu amefanya kitu cha ajabu sana Afrika. Nikimtafakari namwambia Mungu, sisi ni watoto wako wa mwisho. Maana watoto wa mwisho wana upendeleo wa tofauti kabisa. Yaani sisi ni watoto wa mwisho, yaani unabebwa kama yai hivi. Unaona watu wanateremka, wanaanza kupita tu, wanashika kila mahali, kila unamwambia Mungu tutie nguvu. Hivi ngoja niwaambie, kama Mungu anaweza akamkinga mtoto ndani ya tumbo la mama ambaye ana virusi mbalimbali ndani ya mwili wake, lakini mtoto ndani ya tumbo lake hapati. Wewe ambaye unatembea, wewe ambaye unaamka, wewe ambaye unaweza kuvaa na barakoa, acha uoga kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa, haleluya! Kama Mungu anaweza akamkinga mtu ambaye ana shida ya ubongo, analala kwenye majalala, anakula kwa majalalani, utasikia na typhoid, utasikia na presha, utasikia na malaria. Kila siku utamwona anaamka pale pale, ana nguvu, anatembea kuanzia posta, unakutana naye Chalinze. Yesu, shikamoo. Shikamoo Yesu. Hakuna kama wewe. Kama anaweza kuwalinda hao watu, kama anaweza kuwalisha ndege na kuwavalisha maua yakawa na yanaonekana mazuri, hata Suleiman hakuvishwa kama mojawapo ya hayo maua. Ni wewe, ni wewe ambaye unatafuta hata uso wa Bwana. Ni wewe ambaye unaweza ukaamka ukamwambia Mungu nipiganie. Unalindwa na neema ya Mungu katika jina la Yesu. Wangapi wanasema Mungu shikamoo? Jambo la tatu na la mwisho, unapoendelea kusimama, kuvumilia na kuombea tunakopitia, unapoendelea kusimama, kuvumilia na kuombea tunakopitia, usisahau ya kwamba ipo ng'ambo iliyo njema inakuja. Unapoendelea kusimama, kuomba, kuvumilia, usisahau ndani ya moyo wako ya kwamba ipo ng'ambo iliyo njema inakuja mbele yetu. Ipo, sio mwisho, sio mwisho wa safari yako, sio mwisho, hayajaisha, sio mwisho wa safari yako, sio mwisho wa yale uliyokuwa umekusudia kuyafanya kwa mwaka huu, sio mwisho, sio mwisho, kwa sababu unapoendelea kupambana na kuomba na kulinda imani yako na kutembea katika kumtumaini Bwana na kujilinda kwa mujibu wa maelekezo tunayopewa na wataalamu.
Imeisha. Kama huu ni mwezi sasa, tayari ni mwezi wa pili ambao niko tu nyumbani, mambo hayakaa sawa. Siku moja ni sawa na miaka elfu, na miaka elfu ni sawa na siku moja kwa Mungu wetu aliye hai. Miezi hiyo miwili bado haijafika hata dakika 10 za Mungu. Kwa nini haijafika? Kwa sababu miaka elfu ni siku, kwenye siku ukiigawanya, sijui ni fraction of second ndio ambayo tunaipata siku moja na miezi kadhaa. Nini nachotaka nikwambie, usikate tamaa, bado kujenga kupo, bado kusomesha kupo, bado kufanikiwa kupo, bado kusonga mbele kupo, na tunakutakia hiyo baraka katika maisha yako. Hebu sema amen. Basi tusimame. Hebu mwambie jirani yako kwa mbali, ukiwa hapo hapo mbali, mwambie Mungu shikamoo. Ni wangapi wanasikia kutiwa nguvu ndani yao? Inua mikono yako, sema: E Bwana Yesu, asante kwa neno lako, nijalie neema yako, niilinde imani yangu, nijalie neema yako, nitunze imani yangu, nitembee katika mapenzi yako. E Bwana, nisaidie kujua kusudi la mimi kupita hapa ninakopita, sawa na Zaburi ya 118 mstari wa 17, sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Bwana katika jina la Yesu. Hebu kwa dakika moja ombea imani yako, ombea imani yako. Kataa roho ya hofu ndani yako na kataa roho ya mauti inayokusemesha semesha kila saa ili kukutia hofu kila mmoja. Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kukusihi kwa neema yako Baba, tunaombea imani za watoto wako, imani za watumishi wako, imani za viongozi wetu, tunaziombea zisitindike, ili wapatakapoongoka waimarishe na wengine. Linda imani zao, linda maisha yao, tetea kazi zao, tetea kuingia na kutoka kwao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Linda imani yao, linda imani yao, linda imani ya mtoto wako huyu, ilinde hiyo imani, ilinde hiyo imani, ilinde hiyo imani, itunze hiyo imani, itunze hiyo imani yake. E Bwana, tunafuta taarifa mbaya za kipepo zilizomjaza hofu, maroho ya hofu, toka, achia nafsi yake, roho ya mauti, roho ya hofu, hofu ya kufa, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa tunawalinda na mwili wako viongozi wetu wa serikali, rais wetu,